Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Stori kubwa hii leo nchini Tanzania ni uchaguzi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa basi, mchuano wa Lissu pamoja na Mbowe hivi sasa umekwisha, kwa maana Tundu Antipas Lissu amepita kuwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini mwenyekiti wa zamani wa chama hiki Freeman Mbowe kaandika ujumbe mzito sana katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Nitakwenda kusoma kama ulivyo. Sasa basi, kama bado hauja subscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, hiki ndicho ambacho amekiandika Freeman Mbowe katika ukurasa wake wa mtandao wa X, na nukuu: nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari mwaka 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama. Nawatakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito sana ambayo kayaandika Mheshimiwa Freeman Mbowe mara baada ya kupokonywa kiti chake na Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Mbowe hivi sasa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hana cheo chochote tena, kwa maana yeye kabaki kama mlezi wa chama, kwa maana hana cheo kingine katika chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtu mwenye sauti hivi sasa katika chama hiki ni Tundu Antipas Lissu, na watu walikuwa wakimtaka sana Lissu kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbowe hana kinyongo, kakunjua kabisa kwa kijana wake. Hapa ni kwamba baba amepigwa na mtoto, kwa maana Mbowe ndio aliyemuingiza Lissu Chadema, na leo hii Lissu amemtoa Mbowe katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi ya mwenyekiti. Maoni yako andika hapo katika sehemu ya comments. Mbowe kaonyesha uungwana. Maoni yako ni muhimu sana.